Fulani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa ujue hapo tayari wana mahusiano na yule fulani.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo baba anatoka anaenda kazini, huku nyuma kuna fulani yuko na mahusiano na mke wake.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa sasa kinachofanyika anakwenda kupiga mfarakano.
Yeah. Mm.
Inapigwa mfarakano, kishapigwa mfarakano tayari inakwenda inazikwa ile.
Mm. Yeah.
Sasa iko aina mbili ile.
Mm.
Sawa.
Mm.
Iko ya ile, iko ya Iviza.
Mm. Okay. Mhm.
Hii ya Iviza linachorwa, linaandikwa, kuna maandishi inaandikwa kisomwe.
Yeah.
Shaandikwa linakwenda linapigwa katikati ya grupu la watu.
Mm.
Unaweza ukaenda kama pale Magufuli pale.
Stendi hapo. Stendi ya Magufuli hapo, yeah.
Stendi pale. Watu wako hivi.
Mm.
Unapiga pwa.
Usiku mchana na watu wapo.
Mchana kweupe. Yes, uchawi ule.
Okay.
Kwani mchawi anaibu mzee?
Okay.
Piga lile pwa la kwanza.
Mm.
Toka unaenda sokoni unapiga la pili.
Mm.
Toka unaenda sehemu nyingine ya junction ya watu kama pale Mlimani City unaipiga.
Mm.
Afu unaondoka.
Okay.
Sasa yule umemtia kimavi.
Ah, okay.
Na maana pale mtu akipita akisikia harufu ya yeye anatema mate. Pa!
Mm.
Pa! Sasa ina maana vile sasa mume wako ndo anakuona vile naye. Yaani akikuona anakuona kama vile kinyesi.
Ehe.
Wewe anakuona yeye ni kama kinyesi, hataki kukuona.
Eh.
Kwa hiyo inafika mahali anachukua jukumu la kuamua kutoa talaka.
Okay.
Mnaachana.
Kwa hiyo mwanamke amemroga mwanaume ili amuone mbaya, asiwe na mvuto. Okay, sawa.
Kwa hiyo na mwanaume naye hivyo hivyo, kwa sababu kuna mwanamke kumuona mwanaume kwamba hamtaki, na kuna mwanamume naye hamtaki mwanamke, kapata mwanamke mwingine anamtaka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo anafanya mawili.
Mm.
Anafanya hili, likishaisha hili anafanya la kumvuta yule.
Ah, okay.
Umeona?
Sawa.
Sasa huyu mwanamke kwa sababu yeye mara nyingi anatafutwa, si unajua?
Yeah.
Ila mwanaume ndio unatafuta mwanamke gani unayemtaka.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo anafanya mawili sasa.
Mm.
Anafanya ile, akishamaliza anakwenda kuandika kufanya la yule sasa mwanamke ili ampate.
Okay.
Pale anatengeneza kitu kinaitwa mvuto.
Mvuto. Okay.
Ili ampate yule mwanamke.
Yeah.
Atachanja kitu kinaitwa ndele.
Mm.
Alafu atasafisha nyota.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa kitapita kisomo hapo.
Mm.
Na bado pia kwenye kisomo hiko ataagizwa vile vile nazi 7, mayai 7.
Yeah.
Umeona? Udi, mishumaa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo marashi, ubani, uvumba. Kishamaliza na kitambaa kile cheupe, ambavyo vinakuwa viwili, kimoja kinatandikwa chini, kimoja anafunikwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale inaitwa kusafisha nyota.
Umetaja kitu kinaitwa ndele. Ndele ni nini?
Ndele maana yake ni tuseme ni mvuto.
Hiyo ni dawa au ni nini?
Ni dawa, ni uchawi huo.
Ni dawa. Okay, sawa.
Ni uchawi kwamba mtu akichanjwa, kwa mfano labda unasikia fulani bwana ni malaya sana.
Mhm. Mm. Mm.
Fulani hakuna mwanamke anamkataa.
Mm.
Kwa hiyo ile tunaita ni ndele, amechanjwa ndele.
Ah, okay, sawa.
Na maana wanawake, yani akimtamkia mwanamke, mwanamke haruki.
Mm.
Umeona?
Okay.
Kiombe bwana mimi nakutaka mwanamke haruki.
Okay.
Yaani anaweza akaenda akamsalimia tu mwanamke hivi, akakuta mwanamke mwenyewe anatabasamu, anacheka, anafurahi, yani mwanamke yeye anawaza sasa kwa nini huyu asimtamkie?
Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Na akitamka mwanamke hana ujanja.
Mm.
Yaani anakuwa kama mbwa ambaye amejipeleka mwenyewe kwa chatu.
Okay.
Yeah, kwa ile inaitwa ndele.
Ah, kwa kumbe wako watu wa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata basi kuna mahusiano ya watu wengi au ndoa za nyingi zingine zimeletwa kuna uchawi na madawa.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. Asilimia nyingi unakuta mtu kaenda kwa mganga anamtaka fulani, kwa anamfanyia madawa.
Mm. Mm.
Ila sasa shida moja, ndoa za jinsi hiyo mara nyingi huwa hazidumu sana.
Askai.
Hazidumu.
Kwa nini?
Kwa sababu si uchawi ule. Ina maana kila baada ya muda utatakiwa ukarenew.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Kila baada ya muda unatakiwa ukarenew kwa sababu yule mwanamke umemvuta kimadawa.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Umemvuta kimadawa.
Yeah.
Manake ile inatumika, kuna tarasimu ambalo linaandikwa, afu ile tarasimu unakwenda unalifunga polini.
Mm. Mm.
Unatafuta mti unafunga. Kwa hiyo inapopepea hivi na upepo, roho ya yule mwanamke yani inapaparika.
Okay. Juu ya huyo mtu.
Yani anakuwazia wewe, fulani yuko wapi sasa hizi jamani?
Mm.
Kumbuka huna mahusiano naye lakini unamtaka.
Okay.
Kwa hiyo umekwenda kwa mganga, jina lake umelijua.
Mm.
Umeandika jina lake, umemnanilia pale.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta siku za nyuma labda ulikuwa unamfuata anakusumbua.
Mm.
Sawa.
Lakini siku hiyo ukitokea tu ukamtamkia neno moja tu tayari.
Okay.
Kwa nini? Na maana umeforce moyo wake ukupende. Sio kwamba yeye alipenda kwa ridhaa yake, a.
Ah, sawa. Eh.
Ona, sasa mapenzi ya hivyo huwa hayadumu kivile, yani itakwenda utakuja kusikia tu, ndoa ya fulani bwana imeparaganyika, imevunjika.
Umevunjika. Mm.
Kwa sababu si ilikuwa ndoa ya madawa.
Mm.
Sio kwamba ni ndoa ya kimungu, ni ndoa ya madawa.
Mm.
Maana ulifanya kuiforce.
Eh. Kwa hiyo sasa ndoa kama ya hivi ambayo watu kuoana kwao kulihusisha madawa, yaani ili kumpata mwenzie ilibidi afanye dawa, lakini baadaye wakaja wakaoana.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati wakaoana pale, mara nyingi ndoa lazima imhusishe Mungu katika ruhusa yake pale, na sababu ni utaratibu wa kufunga ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo pale Mungu hawezi kubariki chochote, kwa sababu ikishafika mbele za Mungu, maana Mungu sana anaweka ruhusa yake pale.
Yeah, kiukweli Mungu hawezi kubariki kwa sababu ule sio mpango wake.
Mm. Mm.
Sio mpango wake. Ni mpango wa wanadamu.
Okay. Mm.
Sababu maandiko yanatuambia mke mwema mtu hupata hupewa na Bwana, si ndio?
Mm.
Sasa kama wewe umepewa mke mwema na Bwana na huyu hukupewa na Bwana, huyu umepewa na madawa.
Mm. Mm.
Kwa Mungu anaweza kubariki kitu kilichovutwa na madawa?
Ni ngumu.
Kwa sababu baraka zake hazipo.
Eh.
Ila mtaishi kwa sababu ya madawa, lakini madawa yale yakichuja ndio unakuta kamzalisha mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, tayari
Mm.
hakuna tena.
Yeah.
Na huyu mwanamume naye unakuta alimtamani tu kwamba mimi namtaka huyu.
Mm.
Naona mwanamke hataki. Sema utaona, lazima mimi nikupate.
Yeah. Mm.
Anakwenda kwenye madawa kweli anampata. Shamzalisha mtoto mmoja tayari madawa yale yamechuja, sema nilikuwa nataka nimpate tu.
Mm.
Nishamzalisha na mtoto, kuna nini tena?
Kwa hiyo kuna dhambi nyingi ambazo watu wanazifanya kwa kuharibu maisha ya watu.
Yeah.
Kama hivyo unamroga, unazaa naye alafu huna habari naye, ni dhambi.
Ni sahihi. Ni sahihi. Yeah. Si kama hivyo pia kuvunja ndoa za watu, kupiga watu faraka, kuwafarakanisha.
Sawa. Eh. Mm.
Kama huyu alikuwa na mke wake wanapendana, wanathaminiana.
Yeah.
Sawa, mtu anakwenda anapiga mfarakano.
Mm.
Umeona? Kufanyiwa matibabu, si ndio?
Kuua.
Aha.
Mm.
Kwa kawaida mtu anapokuja
Yeah.
pale ofisini kwetu alikuwa hajielezi yeye.
Mm.
Anakaa anapigiwa ramli.
Okay.
Na ramli ni mtu anapandisha jini.
Mm.
Sawa. Napanda ruhani, ikishapanda linamuelezea.
Mm.
Bwana wewe iko 1 2 3 4.
Yeah.
Kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi, au wewe una tatizo liko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na umekuja hapa kusudi lako unataka huyu mtu umuondoe.
Yeah.
Umeona? Ila mara nyingi sana walikuwa majini wale wakipanda wanamshauri kwamba kwa nini usifanye hivi na hivi badala ya hiyo kuua.
Mm. Okay.
Kisa unakuta yule mtu anasema hapana, mimi nataka yule aondoke kabisa, nimuondoe.
Amalize.
Nataka nimuondoe.
Okay.
Umeona?
Mm.
Unakuta wanakuwa kama na kupingana kati ya jini ambaye yuko kwa mtu na mtu anayetaka kufanyiwa kazi yake.
Mm. Mm. Kwa jini kama anatoa ushauri.
Jini kama anatoa ushauri kwamba kwa nini usifanye hiki, kwamba labda huyu mtu tumpeperushe, tumpeleke apotelee mbali huko badala ya kumuua.
Okay, sawa. Mm. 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 Yeah.
Sema hapana, amenifanyia mambo mabaya sana, nimefika mahali nimetumia gharama zangu nyingi sana, sasa mimi nataka tu nimuondoe.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio sawa. Sababu umeamua wewe kama unataka ufanye hilo, okay.
Mhm. Yeah.
Je, utapata mbuzi wawili?
Mm.
Nitapata. Sawa. Hela ya mganga naweza katajiwa pale labda 300,000 au 4 au 5.
Mm. Mm. Mm.
Inategemea sasa na kipindi ni kipindi gani. Sasa hivi unaweza kaambiwa hata milioni milioni, na sababu jini anakuambia ile kazi ya kuua ni kazi ngumu, sababu unaingia kwa Mungu sasa pale.
Okay. Okay, sawa. Okay. Mm.
Ndio sababu unakwenda kufupisha uhai wa mtu.
Okay.
Na sio kwamba yule mtu kawaida, yani unajua ukiua kinyume na Mungu, sio kwamba eti yule mtu anakuwa amekufa kwenye kifo kile halali.
Mm. Yeah.
Ni kwamba umemfupishia uhai wake wa kuwa hapa duniani kwenye ulimwengu huu.
Yeah.
Okay.
Naona, na mara nyingi huwa ni watu ni kama vile wanachukuliwa misukule.
Okay.
Manake anatolewa sehemu anaenda anawekwa sehemu.
Mm.
Unaona? Lakini kwa njia za kishirikina sasa.
Okay. Sawa.
Unaona?
Mm.
La, anaweza akatengenezwa jini, akatumiwa jini.
Mm.
Sasa yule jini kumbuka kaishapewa mbuzi wawili, ina maana ni amejaa vizuri.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anapotumwa ni jini kakamilika, kwa sababu msosi wake mkubwa si damu.
Yeah. Yeah.
Sasa anaweza akasema mimi nataka mnipe mbuzi ili nikafanye hii kazi.
Yeah. Mhm.
Anaambiwa okay. Mganga anamwambia okay, mimi nitakupa mbuzi wawili.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na nitakupa kabisa hao mbuzi wawili.
Yeah.
Wale wanachinjwa, ile damu inaenda inawekwa sehemu.
Mm.
Kumbuka tulisema kwamba jini huwa anaundwa.
Yeah, yeah.
Unakumbuka jana ile?
Nakumbuka.
Ya, sasa anapoundwa mule ndani wakati unamuunda, maana unachukua chupa labda kama hii.
Mm.
Hii unaweka kitambaa cheusi hapa, hapa kunakuwa na cheupe.
Yeah. Okay.
Alafu hapa juu ni kitambaa chekundu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Ambacho hiki cha chini cheusi kinaitwa kaniki.
Mm.
Hiki cheupe tunaita ribas.
Mm.
Wale wanaita, Waarabu wanaita msanda msanda, lakini ni kitambaa.
Mm. Okay.
Sasa hiki chekundu huwa tunaita nari kwa Kiarabu kwa sababu kinawakilisha moto.
Okay.
Umeona? Na mara nyingi anayetumia hiki kitambaa cheupe na chekundu ni wale majini wa asili ya Kiarabu ambao hao wanatawala sana baharini.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani maskani zao, maisha yao ni kwenye bahari.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Hawa wanaotumia kaniki tunawaita majini wa bara.
Yeah. Wabara. Okay.
Ambao hao ndio unaweza ukawakuta kwa Wangindo, kwa Wamasai, kwa Wasukuma, kwa Wasambaa, yani nje mbali kidogo na bahari.
Mm. Sawa.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo pia mtu anaweza akawa nao wote, wa bara na wa pwani.
Mm. Mm. Mm.
Sababu anasema mara nyingi unaweza ukawa na jini wale wanaitwa majini wa asili
Majini wa asili.
au wa bara.
Mhm.
Sawa, wanaitwa majini wa asili.
Yeah.
Kwa mfano unamkuta mtu ana Mgindo, ana Masai, unaona, ana sijui Makonde, sijui Mnyasa, sijui nani, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ya tofauti tofauti.
Anao tofauti tofauti.
Sasa anasema unapokuwa na wale wa asili huwa wanavuta wa pwani, kwa sababu wa pwani ndio wanakuwaga juu, yaani wao ndio wanakuwa ni kama watawala wale majini wa asili ambao wao wanatumia kitabu, wanatumia Qur'ani.
Ah, okay. Yeah. Ah, sawa. Kitabu. Okay.
Unaona?
Mm.
Unaweza kumkuta ni jini amepandisha, lakini akakwambia ana chuo Oman au ana chuo Maskati au ana chuo Maka, ana chuo Jide Jidam au ana chuo Madina.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa nchi hizo anazozitaja zote ni nchi za Kiarabu, na anakwambia yeye ndio asili yake, ndio chimbuko lake.
Yeah, yeah. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa unapokuja kwenye lile swala kwamba unataka mtu amekuja anataka kuua, sasa pale ni makubaliano ya pesa, makubaliano ya labda kama ataambiwa bwana mbuzi wawili ulete.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo wanaletwa wale mbuzi wawili, na pia wakati anafanya lile tukio linafanyika, lazima muwe mmefunga.
Mm. Wote. Okay.
Muwe mmefunga,
Mm.
mganga na yule muhusika anayetaka kufanyiwa lile tendo.
Yeah, sawa.
Umeona? Na lazima awe anajua jina la yule mtu ambaye anataka kumfanyia lile tendo.
Mhm. Mm. Yeah.
Umeona? Sasa kwa kawaida huwa kuna kusoma nyota ya yule mtu, kujua huyu mtu ana zindiko gani,
Yeah. Okay. Yu mtu ambaye anataka kuuawa.
anataka kuuawa,
Okay. Yeah, yeah.
ana zindiko gani, kwao ana asili gani, na huyu tumtegee mtego gani, au tutume jini la aina gani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na yule jini anayetumwa kwa kawaida anatakiwa awe ni jini aliyokomaa, yaani ameshatengenezwa, amekomaa, amekamilika, na akaishapewa karamu, wanaita karamu ile damu ile ambayo ni chakula cha jini inaitwa karamu.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Kaishapewa ile karamu, kwa hiyo kaishakula ile karamu, sasa anakwenda.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini pamoja na hayo anasema okay, mimi nakwenda, je, nikirudi utanipa zawadi gani?
Mm. Anauliza. Mhm.
Au mganga anaweza akamwambia bwana, mimi nakutuma, ila ukirudi nitakupa mbuzi.
Mm. Mm. Mhm.
Anasema hapana, mimi nataka ng'ombe. Ambiwa hapana, nitakupa mbuzi.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa pale wanaelewana.
Wanaelewana. Yeah.
Wakishafikia maelewano, tuseme ni kama mkataba, makubaliano.
Mm.
Kwa hiyo anakwenda anafanya kazi.
Okay.
Akirudi anapewa wale mbuzi, kama ni wawili, kama ni watatu, kama ni wanne, ni watano.
Yeah. Mm.
Anaambiwa bwana, mbuzi wako hao.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa pale waganga wenyewe wana tekniki zao ambazo huwa wanazitumia.
Mm.
Mfano wanaweza akaamua kwamba mbuzi wachinjwe, hii damu iwekwe kwenye chombo ikawekwe sehemu fulani.
Mm.
Unaona? Au bwana hao mbuzi wafunge pale.
Mm.
Kwa hiyo katika kufungwa wale mbuzi, ukakuta mbuzi wa kwanza amedondoka amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, wa nne amekufa, wa tano amekufa.
Yeah.
Na maana tayari ule jini kisha kunywa damu ya wale mbuzi, maana si wa kwake, alipewa kutokana na kazi ambayo ameifanya.
Ah, okay, sawa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yale ndo malipo ya kazi aliyokwenda kuifanya.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na anapotumwa yule jini, kwa sababu kikaishaundwa tayari kakamilika, anapotumwa sasa, yani akirudi utasikia majibu kwamba kuna ajali labda imetokea sehemu fulani, au nyumba fulani bwana imeungua moto, mtu fulani peke yake kafa, wengine wote wamenusurika.
Mm. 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 Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ina maana ni michezo ile ambayo imechezwa,
Dawa zake pia zinafanyika wapi? Au ni pale pale Kilingeni?
ni pale pale Kilingeni.
Hiyo hahitaji kwenda sijui makaburini, sijui kwenda wapi.
Ile sasa ina mawili, unaweza ukaenda usiku, sawa,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
mara nyingi sana njia panda, kwenye madaraja au baharini, au kama kuna mto mkubwa, unaona.
Yeah. Baharini. Yeah. Mm.
Kwa hiyo huwa vinafanyika, inakwenda inatupwa ile, na unakwenda na yule mhusika.
Mm. Mm.
Kama anakuwa ni mwoga, inabidi akulipe sasa wewe mganga, ili ukafanye wewe kwa niaba yake.
Okay. Kwenye hii katika vile vitu ambavyo vinachanganywa mule ndani ndio na zile sura zinawekwa.
Ndio. Yeah.
Nini na nini?
Ni Yasini lazima iwepo.
Mhm.
Alafu kuna vitu vinaitwa pigi, ambapo ni mizizi ile ya mtura, mhina, mhinahina ule ambao wamama wanatumia sana kuweka kwenye kucha nini.
Mm. Mm. Kujipaka.
Sasa mzizi wake na
Ina. Okay, sawa. Ile wanawake wanapenda kujiweka hivi. Ah, sawa.
na wanajipaka, wengine unakuta wamecholea
Wewe umejichora. Wanawake wa pwani sana ndio wana hiyo hiyo.
yeah. Na wengine wanaweka kwenye nywele au kwenye nani.
Mhm. Kwenye ndevu na kwenye nyekundu nyekundu hivi. Eh, kumbe hizo zina kazi.
Sasa mizizi yake sasa, mizizi wa ule mti, mzizi wake na mzizi wa mturatura.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mturatura si unafahamu ule, ina hayaliwi
Si yale matunda yale ambayo hayaliwi yanataka kuwa kama nyanya chungu, lakini ni ya porini, ni machungu ukijaribu kuyala.
yeah. Ila Wazigua wanakula zile changa,
Wanakula changa. Nishaujua huo mti.
yeah.
Eh.
Na mdimu, yani mtura mizizi, muhina na mdimu.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Inachukuliwa ile mizizi alafu vinachongwa vitu fulani kama hivi, lakini kinachongwa ncha huku na huku, ncha huku na huku, ncha huku na huku.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa vile vinafungwa vitatu vitatu, ila vinakuwa saba saba, vinakuwa saba saba, pingili saba, pingili saba, pingili saba, afu zinagawiwa zile kuwa tatu tatu sasa.
Yeah. Okay. Mm.
Lakini 7 mara 3 unapata 21.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni 3 mara 7 ambayo ni 21.
Mm.
Kwa hiyo ukishachukua zile tatu tatu sasa, kuna nyingine ambazo zinatumbukizwa ndani ya chupa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Na nyingine zinakuja kufungwa kuzunguka ile chupa kwa nje.
Mm. Yeah. Okay.
Wakati huo ile chupa imevalishwa vitambaa vile vimeshonwa.
Mm.
Chini kuna rangi nyeusi, katikati nyeupe, juu nyekundu.
Mm. Okay.
Ina maana pale kitaalamu wanasema umechanganya majini.
Okay.
Kwa hiyo yule jini yuko bara, yuko pwani.
Mm.
Ina maana ni Mwarabu, ni Waasiri.
Mm.
Sasa hakuna tatizo ambalo litamshinda kwa sababu amechanganyia.
Yuko kivyote vyote.
Yeah.
Asili ndo kama mizimu mizimu fulani.
Yeah.
Okay, sawa.
Kama mizimu au kitu. Ndio maana nikatoa mfano. Kwa mfano unaweza ukaenda Mwanza ukakuta waganga walioko Mwanza, yani asilimia kubwa ni utakuta amevaa kaniki.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Au ukaenda ukaja labda Dar es Salaam au Tanga ukamkuta mganga ana kaniki, ana nani ile kitambaa cheupe.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Ambapo inaitwa ribasi.
Yeah.
Kwa hiyo ukamkuta anayo ile ribasi na pia ana kitambaa chekundu.
Mm. Mm.
Na juu utamkuta ana kilemba chekundu.
Yeah. Mhm.
Kile kitambaa kinakunjwa alafu anafungwa kilemba. Sasa kile kilemba wanasema ni heshima ya uganga.
Ni heshima ya uganga.
Maana ukimkuta mganga ana kilemba, jua huyo amepungwa.
Okay.
Yaani ameshafanyiwa ile karamu ya uganga, ameshasimikwa kuwa mganga na ameshafanyiwa hata testi zile majaribio ya uganga.
Amerasimishwa. Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa amekamilika, ndipo anakabidhiwa zana sasa. Kwamba bwana, hiyo mimi sijafanyiwa kwa sababu mimi nilikuwa natumia majini wa asili.
Wewe ukuwahi kufanyiwa hiyo? Na majini wa asili.
Ya, na sikuwa nasikia ile amani ya kwenda kufanyiwa.
Okay. Okay, sawa.
Ya.
Sawa. Ehe.
Ila sasa mara nyingi waganga wanaofanya vile ni hawa waganga wenye asili ya pwani.
Kwenye asili ya pwani.
Japo ukienda bara huko huwa wana ngoma wanapiga usiku.
Mm.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa ukisha
Mm.
tunaongelea habari ya jini, si ndio?
E, jini kwenye matukio la watu wanaokuja kuua.
Ya.
Mm.
Sasa ina maana vikisha kamilika vile vitu, zile pigi ambazo nimekwambia, na kuna nyingine zinatumbukizwa ndani, nyingine zinafungwa kama vifungu vitatu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Zinazungushwa nje ya ile chupa.
Mm.
Inafungwa na kamba, na ile kamba inakuwa imepakwa dawa.
Sawa, naomba hii mic nipandishe juu kidogo. Niweke kwa hapa hivi ukiongea inasikika zaidi. Aha. Mm.
Inawekwa dawa ambayo ile dawa ni tunguri.
Yeah.
Kuna tunguri pale inaitwa tunguri ya kuopoa machawi au uchawi.
Mm. Okay.
Ni tunguri inatumika kwa ajili ya kutibia watu waliorogwa.
Mm.
Anaweza kaja mtu labda kajazwa tumbo au ziwa limevimba nini, kwa hiyo ile tunguri mara nyingi ndio inatumika.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndani ya ile chupa kunakuwa na sindano na viwembe.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Sindano kwa ajili ya nini?
Sindano, si jini anaundwa yule jini katili.
Ah, sawa, combination ya vitu vinavyohitajika.
Yeah, kunakuwa na sindano na viwembe.
Mm. Mm.
Umeona? Mule ndani kuna vipande vya udi ambavyo vinakatwa vinawekwa mule.
Mm. Mm.
Mule ndani kuna damu ya kuku.
Mm. Mm.
Umeona? Kuna damu ya njiwa.
Mm.
Mule ndani kuna hiyo sharubati.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Na zafarani. Alafu kuna asali na yai.
Mm. Na yai.
Ile kiini cha yai kile.
Okay, sawa. Yai likiwa bichi au
Ile yai linaweza likagongwa, yaani unalipasua likiwa bichi, unachukua kile kiini tu.
kile cha rangi nyingine njano njano fulani.
Unaweza
Nani yenyewe hamna.
ule ute wake.
Nini? Ah, ile nini wanaita ubani.
Ubani sasa, ubani yani kwa kawaida unapomaliza kuunda, sawa, ubani ndio unakuja kutumika kwa ajili ya kunuizia sasa, kufukiza.
Mm. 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 Ah, wakati wa kufukiza. Mm.
Ule ubani unachoma pale ndio unafukiza, lakini mara nyingi unatumika sana ubani mashtaka.
Mm. Ubani mashtaka. Okay.
Ubani mashtaka maana lile ni shtaka sasa, kwamba
Mm. Ubani, okay, endelea.
unamshtakia huyu mtu kwa jini, naona, na kumpa maagizo yule jini kwamba sasa umeshakamilika, ninakutuma kama tulivyokubaliana, nenda kafanye kazi, ukirudi sadaka yako ipo.
Mm. Kwa jini. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anakwenda. Na wakati huo yule jini, kumbuka, unapoanza kumuunda mpaka kukamilika anachukua siku saba.
Anakwenda kufanya kazi. Mm. Siku 7.
Siku saba.
Okay.
Lakini ndani ya siku ya 5
Mm.
kama mambo yamekubali, utasikia chupa ile inanyusa.
Mm. Yaani kuna sauti inatoa.
Yaani inanyusa kama vile mtu anayenyusa vile.
Mm.
Unaona? Na unaweza ukakaa siku ya 5 kusonya.
Nyusa yani kusonya unamaanisha.
Unaona, unaweza ukakaa siku ya 6 ukakuta ile chupa pale ambapo umeiweka. Maana mara nyingi sana anapoundwa huwa ile chupa inawekwa kwenye pembe moja, alafu inafunikwa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa unaweza ukakuta pale ulipoiweka haipo, imehama.
Mm.
Ina maana tayari mambo yametiki.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaitaga mnyama kaishaanza kukamilika, ina maana kaisha kamilika.
Okay.
Unaona?
Mm.
Unakuta umemweka pale hayupo, kahamia pembe ile pale.
Mm. Kwa chupa imehama, amehamisha chupa.
Imehama.
Okay.
Inakwenda inahama, inakwenda inahama. Kwa hiyo kifika siku ya 7
Mm.
unaweza ukaikuta imerudi pale pale, lakini ishazunguka pembe zote nne, kwa sababu sharti ili yakamilike ni lazima azunguke pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa baada ya hapo ile chupa huioni,
Mm. Inapotea yenyewe.
inapotea.
Okay.
Kwa hiyo huioni kabisa.
Mm.
Ile sasa, kwa sababu mganga wewe si una tekniki na unajua, Naona usiku anatoka nje, unatoka nje mganga pale, unaweza ukasimama labda mlangoni, alafu ukasikia, kwa wewe usiojua sasa unamsikia mganga labda anaongea, unaona, au usimsikie kwa sababu mara nyingi inakuwa ni usiku mwingi.
Mm, mm, mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Unaona, toka nje pale anasema ile jini anakuja anasema, bwana umeniita nimekuja,
Mm.
na kama nimekuja kuna kazi umenipa, na kama umenipa hii kazi, je, utanipa nini?
Mm. Mm.
Ambia cha kukupa si tulishakubaliana wakati na kutengeneza.
Mm.
Eh?
Mm.
Ah, sawa, iko ulichosema wewe mi kwangu hakinitoshi, ni kidogo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nataka unipe labda mbuzi watano.
Mm.
Ambia hapana, mimi na uwezo wa kukupa mbuzi wawili.
Mm.
Sawa, na damu ya huko unakokwenda pia ni ya kwako.
Okay.
Akamwambia okay.
Mm.
Anatoka.
Okay.
Anakwenda. Kwa hiyo usiku unaweza ukawa mmelala ukasikia tu kishindo huko.
Eh.
Ti.
Kishindo kikubwa.
Yeah.
Ehe.
Na maana amerudi huyo kaishaenda.
Akienda inaweza ikamchukua muda gani kufanya kazi na kumaliza kazi yake?
Inategemea kwa sababu kuna watu wengine nao si wana mazindiko yao.
Eh.
Kwa hiyo lazima sasa awe anatega.
Mm.
Umeona? Anatega. Maana mara nyingi wanasema
Mm.
majini huwa hayapendi nini? Hayapendi uchafu.
Yeah.
Sasa unaweza ukawa mwili wako wewe umekagwa, yani una zindiko, si ndio?
Mm.
Lakini ukatetereka labda ukaenda kufanya zinaa.
Yeah.
Unaona? Au ukawa ni mtu wa pombe, ukaenda ukaenda kunywa pombe.
Yeah.
Kwa hiyo anatega, yani yeye anakutega kwenye zile nyanja kwamba wapi tu ubugi.
Uteleze wapi?
Uteleze wapi tu ili apate mlango wa kufanikisha kufanya la kwake.
Kupitia. Mm.
Kwa hiyo unapokwenda kufanya lile kinyume tu tayari pale pale yeye anamaliza.
Mm. Okay.
Unaweza kusikia jamaa bwana ametoka kwenye pombe, tulikuwa tumekaa naye tunakunywa naye na nini.
Mm.
Ghafla amerudi nyumbani, anasikia kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Kimbizwa hospitali, jamaa kavuta.
Mm.
Ila mara nyingi sana yani watu ambao huwa wanakuwa wametumiwa majini, mara nyingi vifo vyao utakuta damu puani na masikioni.
Mm. Yeah. Na masikio. Ah, okay.
Maanake huyo amekumbwa na jini.
Ah, sawa.
Yeah. Kwa hiyo jini anapomkumba yeye anakata, na maana anakunywa ile damu.
Mm.
Sasa ishara kubwa ya kujua kwamba huyu ni jini, sawa, yani lazima utakuta damu masikioni, puani, wakati mwingine hata mdomoni.
Amepiga ile damu. Mm. Mm. Ah. Mm.
Yeah.
Sawa. Kwenye ulizungumza kuhusiana na ubani kwamba zoezi la mwisho huwa ni la kuwasha ule ubani, kuchoma ule ubani wakati wa manuizi, unapofanya ile kukamilisha ile zoezi, anakuwa ni yule mlengwa ndo anafanya pale, umewasha ubani ule,
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
ubani mashtaka. Lakini kwenye kazi zenu kuna wakati mnatumia ubani maka na zingine ubani hizi
Yeah. Yaani kwa kawaida unapofanya tendo kama hilo, ubani maka unakuwepo na ubani mashtaka unakuwepo.
mm, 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 mm,
Umeona? Kwa sababu ubani maka ule mara nyingi ni wa kisomo.
mm,
Na anapoundwa jini kama jini, kisomo huwa lazima kiwepo.
mm. Kisomo lazima kiwepo. Mm,
Na ndio maana unaona hata ile wanasema albadiri.
mm, mm,
Sawa? Albadiri yule ni jini.
mm.
Na kinachotumika sana kwenye albadiri ni kisomo.
Ni kisomo. Mm.
Ambacho kisomo chenyewe kiko kwenye Qur'ani.
Kwenye Qur'an.
Yeah.
Okay, sawa.
Maanake unageuza, ndo albadiri maanake ni kugeuza.
Ah, sawa, lakini tulikutana na shehe mmoja akatuambia albadili haipo kwenye Qur'an, ila ipo kwenye mambo ya kichawi, yani sema tu ndio ipo katika mfumo wa nini wa Kiarabu.
Iko ametoa wapi yeye?
Umeelewa?
Kwa sababu ile ni Qur'ani.
Eh. Mm.
Ile ni Qur'ani.
Ufafanuzi ambao mm.
Na ndio maana huwezi kukuta mtu ambaye hajui Qur'ani, yani haielewi Qur'ani, akaweza kusoma albadiri.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna hiyo kitu.
Mm.
Yani ni mtu ambaye anaelewa kisomo, anaielewa elimu vizuri.
Mm.
Umeona? Akiwasema ile ni kama unafanya kufuru yani. Lakini unasoma unapitiliza.
Mm.
Yeah.
Swali langu lilikuwa ni katika visomo hata vya kawaida,
Ndio.
dua nini, umeelewa, ambavyo watu wengi huwa wanafanya, watu katika imani ya Kiislamu huwa vinafanyika hivyo vitu, dua.
Ndio. Yeah, anatumika. Ndio.
Na Mara nyingi huwa tunaona kuna katika vitu ambavyo lazima viwepo, kuna ubani lazima uwepo, udi unaweza kawepo usiwepo, lakini ubani huwezi kukosa.
Ubani. Udi. Yeah, ubani maka wanaita ule.
Ubani maka lazima uwepo. Sasa na huku nyinyi kwenye kazi zenu hivyo vitu lazima viwepo, lakini huku nyinyi mnahusisha majini.
Lazima viwepo. Yeah.
Yaani lengo la kuhuu ubani ni kwa ajili ya majini, kuita pale na vitu gani viwepo hivyo.
Yeah. Yeah, kwa sababu pia ubani kama ubani kwa maana nyingine pia ni chakula ambacho jini anakipenda.
Chakula ambacho jini anakipenda.
Yani ili jini ajae vizuri. Jini kama jini, kwa mfano mtu ana majini, maruhani yale. Sasa ili yule ruhani ajae vizuri, lazima kuwe na ubani au udi. Kwa hiyo anapojifukiza yule jini ndo anajaa, kwa sababu anapenda.
Okay. Yeah.
Unaona?
Sawa, tuko darasani. Kwa hiyo wewe hapo ni Muislamu, najua utakuwa ni Muislamu, lakini sisi pengine tuko hapa hatujui. Tuambie kwenye dua zile unapowasha ule ubani, kwa sababu vinafanyikaga hivyo, waga viko. Labda sasa kuna wengine wanafanya, wengine wanafanya, lakini mara nyingi dua waga zinaendana na hivyo vitu. Sehemu tu yoyote utakuta ubani umewashwa pale, wanasoma.
Yeah.
Hata kwenye masuala ya ndoa, harusi nini, lazima ubani huu.
Ndio. Hata wa Roman wao wanatumia.
Ehe, sawa. Tu huwa ni kwa nini yani iko hivyo? Kwa nini huwa ina katika imani ya Kiislamu huwa ina umuhimu gani? Yaani kwa nini iwe pale? Kwa sababu dua ni kitu kingine, ni maandishi mengine kabisa yapo huku, alafu ile ni kitu kingine. Yaani kwa nini iendane? Nimeuliza hivyo kwa sababu huku nyinyi mnawasha ubani, lakini ubani na kwenda kukamilisha au kuita majini, lakini ni ubani huo huo ambao unatumika huku pia kwenye kusoma nini?
Kusoma kisomo.
Kusoma dua na kisomo ndio hizo hizo dua, ndio hizo hizo dua.
Ndio dua ya.
Ingawa nyinyi kwa sasa kuna sura zingine mtazitumia ambazo zingine hamtazitumia.
Hatutazitumia. Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa ndio nataka kuelewa, mtusaidie tusiojua, lakini kwa wale nyinyi ambao mnajua ndio mtuambie hapo. Umeelewa? Kwa sababu naweza nikakuuliza hapa utuelezee, lakini wewe si Mkristo, akatokea Muislamu akasema huyu hawezi kujua chochote.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe ambaye unajua, kwa sababu sisi tuko darasani tunajifunza mambo mengi tupate kufahamu, tuambie hapo huwa ni kwa nini yani?
Ndio. Ni kweli.
Yaani kwa nini dua haiwezi kwenda yenyewe mpaka viwepo hiyo nani?
Yaani ya wanasema kwamba kisomo bila ubani. Maana ndio maana unaona hata kwa Waislamu ukienda hata kwenye ndoa. Sawa?
Yeah.
Hata kwenye ndoa akiwezi kusoma kisomo kama hapana ubani. Ubani au uvumba. Umeona? Sasa sisi huku kwetu ili ile shughuli yako iweze kuwa na nguvu, kwamba ni lazima uchome uvumba au ubani. Sasa pale mara nyingi sana sana yani unawafurahisha wale majini ili shughuli yako iweze kufanikiwa. Maana sababu jini anaweza akaja akachukua ubani akauchoma akauweka karibu wote ule kwenye chetezo, alafu ule moshi wote akajifukiza, unaona, akaweka mdomo akameza ule moshi.
Okay.
Umeona? Kwa nini? Ni kitu ambacho yeye jini kama jini anakipenda.
Naona kipenda.
Yeah.